Kwanza
Kwanza pole sana kwa ajali ambayo umepata. Hatujajua kwamba ni ajali gani ambayo umeipata, yani kichwani.
Sio kitambo sana, nilipata ajali kitambo. Watu kuna mtu asijua kama nilipata ajali.
Mwijaku, hatukutarajia kwamba huenda ungekuja kwenye harusi ya Aristote kwa sababu mtandaoni unaonekana kama wapinzani fulani.
Off.
Ilikuweje umefika leo?
Unajua wanasema binadamu anakutanisha watu kwa matukio matatu. Tukio la kwanza unapozaliwa, unakutanisha watu, wana furaha. Tukio la pili ni la ndoa. Tukio la tatu ni la kufa. Aristote mbali na maisha ya mitandao ya kijamii, lakini ni mtu ambaye ana mawazo, ana utu, ana ubinadamu. Na huwa anachota maarifa kwangu na mimi huwa nachota maarifa kwake. Japokuwa kila mtu ana maisha yake. Hawezi kunilazimisha kula anachokila yeye na mimi siwezi kumlazimisha kula ninachokula mimi. Kwa hiyo yeye ana maisha yake na mimi nina maisha yangu. Yeye yupo kivyake na mimi kivyangu. Kwa hiyo hatufungamani na upande wote. Kwa wale waliopitia shule mnakumbuka kuna kitu, kuna topic, kuna kitu kinaitwa non-aligned movement. Nakumbuka sifungamani na upande wake au upande wowote. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kama kijana, nimeishi kwenye ndoa muda mwingi, kwa hiyo nimekuja hapa na experience ya ndoa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwanza tu, cha kwanza ni kumuonyesha kuwa inawezekana. Umeona, kikubwa ni uvumilivu na kutokusikiliza watu. Kwa hiyo nimekuja kumuonyesha hapa chochote kinawezekana. Kwa hiyo hicho ndio kubwa kilichonileta hapa. Chochote kinawezekana, ndio maana nipo hapa. Kwa hiyo nimekuja kumwambia kuwa ndoa inawezekana, tulia ndani ya ndoa yako, msikilize mwenzio, chochote kinawezekana. Hicho ndio kikubwa nilichomletea hapa. Na maamuzi yangu kuja hapa haijalishi mimi nipo timu gani. Nimekuja hapa kwa sababu ya Aristote na kwa sababu ya too much money.
Aristote,
Na too much money. Kwa sababu miongoni mwa watu ambao maswahiba wa karibu wa Aristote mimi nimo, lakini miongoni mwa vijana ambao kwa namna moja au nyingine tumemsaidia kuhakikisha hili jambo linakwenda ni too much money. Japo na wengine wamechangia. Kwa hiyo kuniona hapa usifikirie Aristote maisha yake anaishi tu upande wa kule, hapana. Tuko naye kwenye vikao vyetu, tunafanya naye shughuli zetu na tunapanga naye mipango mingi.
upande unaozungumzia ni upande gani?
Wewe unajua upande gani? Labda upande wa mamake.
Bwana DC, Harmonize amerudi Marekani, lakini Harmonize amerudi kwa kuja na tukio zito ambalo linamhusu Diamond Platnumz na WCB. Ukiwa kama DC, hivi ni sawa Harmonize kuanza kuongelea matukio yaliyopita?
Of course, unajua binadamu wanasema, kwa imani yangu wanasema kulul haki wa inkana murwa. Sema ukweli japo ukweli unauma. Kwa alichokifanya yeye ameongea ukweli japo ukweli unauma. Ameongea ukweli japo ukweli unauma. Kwa alichofanya ametapika nyongo. Alichofanya ni vizuri, yuko huru, anaweza kufanya maisha yake. Unajua katika maisha mkubali, mazuri asifiwe, mabaya yakemewe. Mshapata interview ya Harmonize imeenda kuwakomboa watu maisha. Leo Lavalava ataenda kupata mkataba mzuri, watabadilishiwa vipengele, hawezi kuchukua asilimia 30, ataanza kuchukua pengine 50 au 60. Mdogo wangu Zuchu na anaweza akapata pazuri, hatachukua tena sasa nani Lava, nani yule mwingine na acha yule nani huyu
Zuchu.
Mwijaku
mwanaume huyu Lavalava. Kwa hiyo sasa hivi hatochukua, alikuwa anachukua asilimia 15, sasa hivi hatochukua 15. Kwa hatapanda. Kwa ile interview inafanya hayupo kule.
na Baba Levo pia.
Unamsikia Babu Tale anasema yule hayupo WCB bwana. Yule yupo kwenye media.
Sawa.
Kwa hiyo ile imeenda kuwasaidia watu kwenda kupata maisha mazuri, kwenda kuamsha mtu kujua kumbe ninachokifanya sio kizuri. Kwa hiyo ile interview imeenda kukomboa maisha ya watu. Na niwaambie Watanzania, watu wengi tumepitia vitu kama hivi. Kwa hiyo huu ni wakati sahihi, ukiona kijana kama Harmonize anasimama na kuongea, ni kujipongeza na ni kusiwafiche. Harmonize amepigiwa na wasanii wengi wa ndani. Wengi, na mmeona Burna Boy amemsupport. Burna Boy kasikiza interview mwanzo mwisho. Burna Boy alikuwa anamlaumu Harmonize kwenye show yake ya Burundi ile. Alikuwa hajaenda, alienda kuperform na alivyoenda alilipa milioni 10 huku tena.
Alienda lakini
Umeshapata? Na kuperform. Kwa hiyo Burna Boy alikuwa na kinyongo, lakini Burna Boy baada ya kusikiza interview akafasiri, akatafsiriwa, akasema da, kumbe mshikaji sio mtu mbaya, mshikaji kumbe watu walikuwa wanamkazia. Ndio maana umeona kamposti na kataja kabisa brother. Umeshapata? Ile inaonyesha kuwa tayari Harmonize si mwenzetu, na tutegemee collab yeye na Burna Boy. Na mnajua Burna Boy wa moto. Ananiambia akirudi Dubai anakwenda kufanya collab na Burna Boy. Kwa hiyo lolote linawezekana. Kikubwa mimi niwaombe waandishi, huu ndio wakati wa kumbeba Harmonize. Ni kijana anaingia katika kumbukumbu ya historia ya taifa hili. Nyerere aliingia, wapiganaji uhuru aliingia, Lakini yeye anaingia kwenye kumbukumbu kuwakomboa wasanii. Hakuna msanii anaweza kusimama kuongea yale aliongea Harmonize.
Mimi natamani kujua kwako wewe umelipokea vipi? Tumeona Babu Tale ameweza kumention majina ya watu ambao hawastahili kuwepo katika industry pamoja na jina lako lipo. Hii kwako imekaa vipi?
Unajua kuna muda mwingine natakiwa nitumie elimu yangu. Mind you, na degree mbili.
Sawa.
Sawa? Na degree mbili na vyuo gani? University of Dar es Salaam na Mzumbe. Kweli leo nije nishindane na mtu ambaye ana hata form 6 sijui kama alifika.
Wewe ni Babu Tale.
Sasa kwa unaniulizia nani? Yaani mimi kabisa, of course, mimi na degree mbili. Yaani mimi labda ni argue na wewe nitake. Kwa kuna maswali mengine unaniuliza kama unataka ni yani nitakuwa na wanasema yani nitakuwa siitumie elimu yangu vizuri. Of course upeo wake kafikiria hapo. Ndio maana tunapokwenda chuoni, hauendi chuoni university kwenda kupata ajira, unaenda kupanua upeo wako wa kufikiri. Yaani mawazo yako yanakuwa makubwa. Kwa hiyo yeye pengine uwezo wake ndio pale kafikiria pale kamaliza. Guys, you have to respect him. Sio wote walipata nafasi ya kwenda chuo kikuu. Sio wote waliweza kufaulu, kwa sababu kwenda chuo kikuu lazima ufaulu. Mind you, form 6 na 1 my brother, eh? Tusichukuliane poa. Kwa hiyo huwezi kwenda kwa chuo kikuu bila kufaulu. Kwa hiyo uwezo, mimi leo nikimchukua mdogo wangu au nikimchukua mwanangu Marichui ambaye yupo sasa hivi darasa la 3, anaweza akafikiri vizuri kuliko huyo mtu ulioniambia wewe.
Babu Tale. Babu Tale wewe.
Of course, ana akili nzuri mtoto wangu. Kwa mimi siwezi kusema nijibu eti ameniambia kitu fulani nijibu. Mimi siwezi kujibu. Siwezi kujibu. Kwanza nikijibu nitakuwa nimejivunjia mwenyewe heshima. Na ndio maana nimeshangaa watu wanaojibu.
Ametumia uzoefu wake wa kwenye game.
Sikatai my brother. Kuna muda lazima utumie IQ extra Mungu alichokupa, na kuna muda unatumia uwezo. Kama kungekuwa uwezo kunampa mtu ajira, kuna watu walimu wasingosimamishwa ambao walikuwa hawana vyeti, au sio? Hatupo taifa hili walikuwa hawana vyeti wasingosimamishwa. Mtu amekaa kwenye kufundisha miaka 15, lakini alipokuja marehemu Magufuli alisema kama una cheti ajira unaachia. Kama ingekuwa uzoefu unamfanya mtu abaki kazini, wangebaki. My brother, kuna wakati hauhitajiki uzoefu, kuna wakati inahitajika elimu na upeo. Kwa hiyo mimi hilo swali siwezi kulijibu kwa sababu mimi nawaza vitu vikubwa vizito. Mimi leo niulize mipango ya taifa hili, hasa kuendeleza harakati alizofanya Harmonize. Niulize maswali hayo mazito, nitakwambia mikakati mikubwa. Niulize mipango ya kuweza kufanikisha vijana kukomboka, kupata mikataba kama aliyopata Ibra, Angela, Country Wizzo, Chidi, mikataba mizuri ambao haiwabani kufanya shughuli zao za maisha ya kila siku. Niulize vitu kama hivyo. Lakini unauliza vitu ambavyo mimi siwezi kuvijibu. Mtu kasema Mwijaku mpumbavu mwache. Sasa mimi niseme Mwijaku sio mpumbavu. Yaani mimi nikae niseme Mwijaku mimi sio mpumbavu. Nitakuwa nimejikosea heshima. Nimesoma O level miaka 4, advance miaka 2, chuo kikuu, Mzumbe, UD. Kweli hao wote maprofesa wamenifundisha, hawajai kusema wana Mwijaku mpumbavu. Maprofesa nimefundishwa nao hawajai kusema kunyosha kidole Mwijaku mpumbavu. Leo mtu anakuja asema Mwijaku mpumbavu. Kweli mimi nikae nishindane niseme nijibu upumbavu? Hapana, siko kwenye nafasi hiyo ya kujibu mimi.
Mwijaku hauna majibu, basi tupe tu neno moja ambalo litakuwa limemaliza haya mambo yote.
Kabla ya neno moja, kabla baada ya
Neno moja kwa Babu Tale ndio tunahitaji, alafu tutaendelea na story nyingine.
Kila unajua utafika wakati maji na mafuta yatajitenga. Umeshalipata eh? Hata ukienda mtoni, mamba na kenge watajitenga. Kwa hiyo kila kitu kitajulikana, maji yataenda upande wake, mafuta yataenda upande wake, kenge ataenda upande wake, vyura ataenda upande wao. Kwa hiyo kikubwa tu nimwambie tuendelee kula pilau, nyama ziko chini.
sawa, Mwijaku, baada ya Harmonize kufanya interview kubwa, kumekuwa na comment nyingi nzito.
Ndio. Nzito. Kitu Harmonize ametupiga na kitu kizito chenye ncha kali. Katupiga na kitu kizito chenye ncha kali. Sikuwahi kujua kama anaweza akapangilia maneno Harmonize namna ile.
Wanasema Harmonize baada ya kurudi Marekani kwa sababu ya performance ambazo aliperform huko hazikuwa nzuri na album wanasema imebuma, ndio maana akaamua kuja na kiki kama hiyo. Kwa hiyo nadhani kuna ukweli kwenye hilo.
Hajai katika maisha ya mtu hawezi kupitia kiki kwenye maisha yako. Yaani mimi siwezi kuweka rehani maisha yangu afu nifanye yawe kiki hata siku moja. Alichoongea ameongea from within. From the bottom of his heart, mwangalie kwenye moyo wake kabisa, uvungu wa moyo wake ameongea kitu kama kile. Analia, anamwapiza Mungu, anamwapiza mama yake. Leo useme anatumia kiki kupitia Mungu. Shika adabu yako nani mwandishi.
Sawa.
Alichoongea ameenda kuongea kuiweka huru nafsi yake. Qur'ani inasema kulul haki wa inkana murwa, sema ukweli ingawa ukweli naumwa. Na kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Take it from me.
Sawa, Mwijaku, Harmonize amesema alikuwa anachukua asilimia
Mmeamini kama Harmonize mkubwa ya hapa tunamzungumzia Harmonize. Ya, twende of course.
Sawa, Harmonize alikuwa anachukua asilimia 40 katika asilimia 100. Nataka kujua kwa ukubwa wa Harmonize ama kwa wasanii wengine, asilimia ambazo ziko sawa kabisa kuchukuliwa ni asilimia
Of course huwezi kukataa mtu aliyowekeza hela yake, huwezi kuepuka. Yaani kuna vitu kwa sisi watu tuliosoma entrepreneur, huwezi kukataa mtu ambao mtu mjasiriamali amewekeza hela yake, huwezi kukataa asipate hela. Lakini at least unaweza kula naye 50 to 50. Kwa sababu wewe umewekeza, inalipa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sababu muda mrefu utakula mkila 50 50, sio mbaya. Hatuwezi kusema bwana mkubwa asile kabisa, tutakuwa tumtendee haki. Ana nafasi yake, anatakiwa ale kwa sababu aliwekeza, aliamini, aliiona opportunity akainvest. Kwa hiyo lazima yeye ale, lakini sio kula 40, sijui 30, 15. Mtu kama Lavalava anakula asilimia 15.
Basi nyamaza. Basi nyamaza DC. Pole sana DC. Bwana DC,
Mimi naijua Lavalava, kumbukeni mimi ndio mtu wa kwanza kumfanyisha jingo Lavalava. Na mumtafuta tambieni jingo ya mahusiano, mahusiano kweli wako leo. Wakati nafanya kipindi cha Clouds TV cha mahusiano, jingo ya kwanza inayoimba kuhusu mahusiano kabla hajaanza kipindi ni jingo Lavalava. Mimi ndo namuingiza studio THT, imba na akaimba. Mimi ndo mtu wa kwanza kujua kipaji chake, lakini sijawahi kumnyonya. Alifanya ile tangazo, nilimlipa milioni 6 na laki tatu.
Milioni 6
Na laki tatu kwa sababu niliamini kwenye uwezo wake. Ningeweza kusema namtoa nisimpe, lakini nilimwamini katika uwezo wake. Tangazo la jingo la mahusiano, tamthilia ambayo ilikaa miaka 5. Mimi ndio mtu wa kwanza kumlipa. Kama ningeamua kumnyonya ningemnyonya mimi. Ndio maana naumia kusikia anachukua asilimia 15.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.